Asante sana studio na karibu tena katika makala ya Leo Nyanjani. Bila shaka tumekuwa tunashuhudia matatizo mbalimbali mashinani ambapo unapata watoto wale ambao wanaenda shuleni katika darasa la kwanza na hata wale ambao hawajafika kule wanapata matatizo mbalimbali ambapo unaona kwamba wengi wanashindwa kufika shuleni kwa sababu ya matatizo haya ambayo yanasibu familia zao. Na hapa katika kaunti ya Bungoma kuna mradi ambao ulianzishwa na unaendelezwa kwa minajili ya kusaidia watoto ambao wanapatikana katika sehemu za mashinani katika shule zote za msingi, na ni mradi ambao unaendeshwa na Daktari Margaret Makelo ambaye ni mkewe gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka. Daktari, karibu katika mahojiano.
Asante.
Asante sana. Labda kwa kuanza mahojiano, unaweza kutueleza kwanza kuhusu yale matatizo ambayo wewe mwenyewe unahisi kwamba yanapatikana katika sehemu za vijijini, ni matatizo yapi na yapi?
Katika Bungoma tuko na matatizo mengi, na haswa nikilenga upande wa watoto, kuna umaskini ambaye inafanya wazazi hawawezi kuvalisha watoto nguo hata kama ni uniform, watoto hawapati lishe bora, na therefore hiyo ina interfere na watoto kwenda shuleni. Pia tuko na umaskini ile watu wengi hawajajihusisha na tunasema namna gani, na biashara.
Biashara.
So na tena watu kuungana wafanye kazi pamoja ni pia naona ni shida. So hizo ndio changamoto ambazo zenye tukilenga ili tuweze kusaidia hao kwa njia ile yote inaweza saidia watu wetu.
Na Daktari Margaret, tuliona kwamba ulifika na mradi mmoja ambao mwanzo mwanzo kulikuwa na pingamizi, watu walikuwa wanasema wewe unataka kuwakataza labda wasipate maakuli yao ya mchana. Mbona ukaazimia kufika katika wazo hilo? Ni nini kilikusukuma kufika katika wazo kama hilo?
Asante sana. Hiyo skip a lunch ni kitu ambacho nilifikiria watu wetu wa Bungoma wanaweza aje kujisaidia hao wenyewe, wawe wanaweza ku own processes, wa own hiyo miradi. Sasa nikaangalia nikasema Bungoma kweli population yetu iko juu, na watu wetu wa Bungoma ni wakarimu, watu wako very generous, na ni kuangalia kweli tuko maskini, lakini hatuwezi kosa shilingi 10. So ndio nikasema kama tuko na shida nyingi hapa, mtu mmoja hawezi suluhisha zote, but kuna zile zenye mimi kama mke wa gavana naweza fanya na nitasaidiwa na community wenyewe. So ndio nikakuja na hiyo idea ya skip a lunch, ili watu wa Bungoma wao wanachanga shilingi 10 kwa mwezi, si kila siku. So kujinyima lunch mara moja kwa mwezi na unachanga shilingi 10, mi niliona ni kitu ambayo inawezekana, because naangalia njia ambapo unasema kitu chenye kinaweza fanyika.
Ndio.
So wakati nilifikiria hilo jambo, ndio nikaanza kuomba mikutano na stakeholders. Nikawa na mkutano na walimu, nikawa na madaktari, lawyers, wanabiashara, hata the local administration. Na wote wakasema hilo ni jambo mzuri na wakasema watanisupport. So wakati nilipata hizo blessings kutoka kwa the various communities including church leaders, ndio nikasema sasa nikipata hii shilingi 10 wapi ndio nitaweza kuweka ili ifaidi watu wetu. Na nikakumbuka watoto wetu kwa sababu tunasema kila mtoto lazima aende nursery school. So hizi shule za chekechea ziko mashinani, na watoto wakienda shuleni kuna kwanza wanatakikana wawe motivated kwenda shule. So motivation ikawa ni uji. Tena nilikuwa nimepata statistics kwamba kuna shida ya malnutrition. So nikasema hii uji ikicombine kushibisha na kumpea mtoto lishe bora itasaidia. Na hivyo ndio nikaanza mradi wa kupeana unga Ya uji kwa shule za chekechea. Tena nikaangalia wasichana wetu wengi hawaendi shule kwa ajili ya wakati ule, na nikaona kweli serikali imekuwa inajaribu kupeana sanitary towels, but how come bado wanakosa kwenda shule? Na hapo ndio nikapata kwamba watoto, huyu msichana akipewa hizo packet tatu za sanitary towels yenye natakana imlast 3 months, nyumbani pia kuna wana wasichana, auntie, sisters, mama.
Watasaidiana kutumia
So zikifika hivi mwenye ataanza nini hii periods mapema ndiye atatumia.
hedhi yake.
By the time huyu msichana wakati wake unafika hana, and therefore the vicious cycle ikaendelea. So nikasema nikiweza kuwapea reusable sanitary towels zenye ziko na zimeenda through quality standards, tunahakikisha tunatengenezea mazingira safi. Hawa wasichana akipata hiyo pack yenye atatumia for over one year kama well maintained, because hata tunapeana instructions on how to use, hiyo itasaidia. Na sasa tena nikaona mama wengi wanazalia nyumbani, and partly is because hawa wasichana wetu they drop out of school mapema. So nikasema huyu mama pia anatakana awe prepared kuwa mzazi mzuri, and that is why the sanitary towel project ilikuwa muhimu sana. But lazima pia wazalie mazingira bora. Shida ni hii umaskini. Mama anasema nikienda kuzalia hospitalini, huyu mtoto wangu nitamvalisha nini? So they opt kutumia wakunga wa kienyeji nyumbani, na huko ndio tulikuwa tunapoteza watoto wengi hata na mama wenyewe. So nikaanza mradi wa Mama Pack ili i-encourage kina mama waje wazalie hospitali. So through Skip a Lunch, watu skip shilingi 10 yao kulingana na uwezo wao. Wenye kuna wale wana skip sewing machines, ni women group pia walikuwa na extra sewing machines wakaskip a lunch. Kuna wenye wana skip, mwingine akaskip a lunch a knitting machine. Then sasa cash ya shilingi 10, shilingi 10,000, 100. So kwa hizi pesa tukaangalia na hiyo machines zimepewa, nikasema why can't I use watu wetu pia ni I empower them economically, ni wa ajira. So ndio tukaweza kuset up a production unit to minimize cost ya kuproduce hii vitu. So tunatengeneza sanitary towels that are reusable, na tunatengeneza hata nguo, the mama pack ya nguo ya mtoto na shawl, socks na kofia, na tunapeleka kwa mahospitali. So hiyo tulianza pilot na ikashika. And changamoto haziwezi kosa. Kuna wale wenye wanasema sisi tukienda kwa mkubwa ndiye anatupea tena, we tunafika we ndio unatuomba. Nikasema mimi siwaombi kwa ubaya, nataka tu mnisaidie, tusaidie our community. So initially kuna wale wenye waliona ni kama kuwa con, kuwatumia vibaya, but after some time wali embrace, na saa hii mradi inaendelea vizuri na ninashukuru sana.
Unaweza labda kutuelezea huu mradi kwanza, ule umesema Skip a Lunch, alafu katikati yake tena kuna Mama Pack. Sijui watoto wangapi ambao mpaka saa hizi tunaweza sema kwamba wamenufaika, wamefikiwa na huu mradi, na imesaidia kivipi kuinua kiwango cha watoto ambao wanafika katika shule za msingi. Na la pili, labda kuhusu huo mradi wa Mama Pack nao, akina mama nao wamefikiwa kivipi na wamenufaika kivipi kutokana na hii miradi miwili?
Ile ya uji, in 2014 niliweza kupeana Mount Elgon kwa sababu wana skip, so nikasema niende by blocks. So shule zote za chekechea Mount Elgon pamoja na Cheptais walipata. Then after that nikapata tena mwenye waliskip lunch kubwa, nikaweza kupeana shule zote za chekechea in Bungoma County. So wote walifanikiwa na kila every month kila shule ilikuwa inapata kilo 25 cause tuliestimate ya unga, cause tuliestimate hiyo inatosha, na hiyo unga iko na madini yote pamoja hata na sweetener.
Za unga.
So ni mwalimu tu wa chekechea, nilikuwa kuweka kwa sufuria maji kuweka, na mtoto ako na kikombe anapewa uji. So hiyo ikawa because hiyo unga tulikuwa tunatoa Nairobi na ikawa expensive.
So ikawa sasa kusustain, nilikuwa ninapata lakini haitoshi kupeana shule zote. Sasa ikawa nitawacha, nitampa nani, niwache nani? So nikaanza kufikiria how best can we sustain this program. So hiyo ndio tumepanga kwamba tunataka tutafute hiyo machine tuwe tunasiagia tu hapa. So hiyo ni kama tulifaulu 2014, 2013, lakini na part of 2015, lakini hatukumaliza. So this term ninayo lakini ni kidogo, but I just nataka kutafuta mbinu zingine. Ukija kwa sanitary, reusable sanitary towels, pia huwa tunapea shule wasichana ambao wako kwa shule zenye hawajiwezi kwa kabisa, secondary schools, in day schools. Na hapo tuliweza kupeana over 3000 kits. Na kit iko na sanitary towels, the reusables ziko sita, kuna panties mbili na sabuni na instructions on how to use plus a bag. So kila msichana alikuwa anapata hiyo set, the 3000 girls. Then kwa Mama Pack tulianza vile nilisema awali kama piloting. So nilikuwa napeana December as Christmas gift. That was 2014. So 2015, wakati nimeenda tena hiyo kupea gift watoto, and then I realized kuna wale wenye walizaliwa juzi na wako discharged wameenda, na kuna wale walizalia nyumbani na labda wakapoteza mtoto, hata mama mwenyewe labda alikufia huko. So nikasema si kila mama atakuwa anangojea kuja kuzalia hospitali December. And from 15th of December mpaka leo. So okay, 2014 tuliweza kupeana 753 kits. So we were able to reach watoto 753 born in December, because ilikuwa napeana wale wamezaliwa saa hiyo na naacha kit zingine mpaka end of December so that any child born in December anapata.
Anapatiwa.
So tukafika, alafu kina mama pia nilikuwa nawapea leso because sasa unampa mama mtoto, hata mama pia afurahia akienda nyumbani, plus a packet of sanitary towels. So wakati 2015 imefika na hiyo ikanihit, nikaona hey, I'm not being fair kwa watoto ambao wanazaliwa January, February, March. Wataona mama hawapendi. So nikaamua kutoka 2016, every day any baby born atapata Mama Pack. So hiyo ndio sasa tunaendelea nayo. So in 2014 niliweza kufikia watoto 753 and December 15th mpaka jana nilikuwa nimefikia watoto 640. Na hizi kits tunapeana kwa mahospitali ambazo ziko na maternity wing. So tunaenda, and so far we are covering 8 sub-county hospitals. Bumula na Mount Elgon hatuwapei kwa sababu Save the Children International wako huko, so we don't want to duplicate. So mahali yenye hakuna, hapo ndio mi naenda.
Daktari Margaret, umetueleza kuhusu vile mradi unavyoendelea kufikia mashinani watu mbalimbali. Labda unaweza kutueleza umeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba kupitia kwa hizo mikakati unazidi kupata ushirikiano wa walimu wa shule pamoja na hata machifu ili kupata kupatia wale watu ambao wanahitaji msaada ambao umeongelea.
Wakati tunapeleka huwa tuko team. So local administration wako pamoja nasi, sub-county admins, MCA na leadership hata wa kanisa wenye wako hapo washuhudie. And tunaelezea, tunakuwa na short speeches ili waelewe hii ni nini na tunaendeleza vipi. So hao wako aware. And